Nasema I wish ningekuwa mkurugenzi, ningeonyesha kwa nchi nzima maana ya kuwa mkurugenzi wa maendeleo ni nini. Si mnanielewa? Ningeonyesha. I'm always walking the talk. Siwezi kutoza. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya Mvomero 2012. Kaangalieni pale Mvomero pale tuna ushirika unaitwa wa Wakuda. Nienda USAID kuomba hela dola milioni 300 kufanya irrigation scheme ya Dakawa. Hii tuwe na uhalali wa kutoza. Mkurugenzi wangu alikuwa Karia, rais wa TFF. Wewe mtu amelima tu mpunga anapiga maombi yeye mwenyewe, Mungu amjalie mvua inyeshe. Wewe unamwambia kwamba gunia la mpunga shilingi 2000, umecontribute nini? Kwa sababu unakaa kwenye gari la bure, nyumba ya bure, umeme maji bure, akili zako zinakuwa kwenye udumavu wa kutofikiria nje ya hilo box. Na ni lazima uirritate akili na moyo wako ili uweze kufanya maamuzi ambayo yanahusu watu. Sijaona logic tunatoza ushuru wa parachichi kwa kipi ambacho umekichangia. Kodi ya ardhi analipa mwenyewe kwenye shamba lake. Hati amelipia mwenyewe hilo shamba, mkopo kachukua mwenyewe, miche kanunua, mbolea ya kwake, vibarua wake. Anapuliza dawa mwenyewe, anatunza mwenyewe, anachomwa miparachichi yake hasara ya kwake yeye. Unaona kaa tu pale na wenzako 10 na wanasema kwamba mwaka huu ushuru wa sisi ni kiasi hiki. Yaani umechangia nini? Kipi? Sijaelewa. La chaguzi nikae na madiwani tuulizane. Vinginevyo hakuna ushuru. Hii nchi ina a lot of resource, mkoa una a lot of resource. Situtumie tu akili. Kwa nini halmashauri tusifikirie kwamba kwenye projection ya halmashauri kwanza tuna wakulima kadhaa wa parachichi, wakulima kadhaa wa viazi. Halmashauri tutakusanya bilioni 5. Sikachukueni mkopo basi. Mjenge cold facility za kuhifadhi maparachichi na viazi. Ili mtu anayeingiza hapa parachichi kwenye hili jengo mnamwambia utalipia kwa sababu tumekusaidia kuongeza shelf life ya parachichi, shelf life ya viazi. Sasa mkulima analima viazi, gunia linaporomoka kutoka 60,000 na kwa shilingi 25,000. Wewe bado ushuru wako umesimama pale pale bila kujua kwamba huyu mtu ameuza kwa hasara. Hata hela aliyolimia kwenye eka moja haijarudi. Na hapa unakuja tuweka hapa watu list hapa kutoa salamu, anatoa salamu ipi? Hapa. Wataka kumpa nani maelekezo? Unampa nani? Mimi katibu tawala wa uchumi na fedha, uchumi upi unaosimamia wewe? Uchumi wa makaratasi umechangia nini kwenye uchumi wa mkoa wako, kwenye wakulima? Wewe kipi? Yaani kipi? Katibu wa uchumi na nini? Uchumi na unazalisha nini watoto? Asimame mtu asema mimi ni katibu wa uchumi na uzalishaji kwenye mkoa na wakulima 15 nimewafikisha hapa, niliwachukua nikawapeleka TIB benki, nikamwambia TIB wape rate ya 5%, tukawasimamia mbolea, tukafanya hiki. Sasa wewe huna chochote, unazungumza tu cheo tu. Nani? Lakini nawaambia wenzangu wa serikali, utachukia haya maneno. Subiri, mimi sikutana nao hapa kila siku. Waliotutangulia kwenye vita amestaafu, ana shamba la parachichi, mbolea hana, dawa hana, anapiga simu ya kila mtu haipokelewi, ndio anajua kwenda benki, anaweka nyumba yake rehani, ndio anakuja hapa kulalamika. Ukiwa hivi kwenye viti hivi uelewi, si umekuja hapa na posho na mafuta ya serikali. You don't understand? Kwa ni lazima hapa hapa hii list hii hapa. Hawa watu wote hapa hawana cha kuzungumza hawa. Hawa. Sasa anaeleza nini? Wakulima wazungumze maswaibu wanayokutana nayo na sisi. Nimemwona kakaangu anyo pale Tukuyu, maparachichi ya wakulima kule yanaoza. Mkurugenzi yupo. Yanapooza ni ya kwake? Si ya kwake. Wanahangaika wao kupeleka Avo Africa kwa Najibu. Wanakodisha malori wao. Alafu kuna mtu amekaa getini, maparachichi yangu yameoza, nimeenda kuyauza kwa hasara, umekaa pale getini pale. Natoza ushuru upi?
Tukuyu pale maparachichi daraja la pili ambao tulisema sio reject. Tulikuwa tunanunua kilo moja shilingi 150. Yes, shilingi 200. Wewe unatoza ushuru wako ule ule. Unafahamu hii hasara niliyopata mimi kwenye shamba? I thought mkurugenzi wa Tukuyu anaweza akapata feeling za kusema tujenge facility. Ya amekaa amekaiza mashavu kwenye geti na watu wake, leo mmekusanya shilingi ngapi ya ushuru? Na una katibu wa uchumi na uzalishaji wa mkoa wake anajitambulisha. Watu wanauza maparachichi huko Tukuyu. Sisemi mkoa wa mtu. Nimeyasema haya kwa watu wa Makete.